Mchuano ni mkali sana kuweza kufichua kilichoandikwa kwenye hizi documents. Mimi niliwaza kuwa huenda ni documents za Dennis kufukuzwa kazi au zinaweza kuwa talaka zilizosainiwa na mwanasheria kwa Dennis na Tina tayari wameshakuwa mme na mke, au ni documents za siri zinazohusu kutapeliwa kwa kampuni ya Mzee Gamba hivi karibuni. Lakini kuna wanafamilia wamewaza mioyoni mwao pamoja na wengine kuandika comment kuwa hapana Timothy, yote uyasemayo ni sawa, ila huenda documents hizo ni documents za hati miliki ya mali za marehemu Mzee Dennis ndizo ambazo Mzee Gamba kamkabidhi Dennis. Sijui kama mnakumbuka kipindi kile Dennis anasema mthibitishie Mzee Gamba kwamba yeye ni mwanae. Yes. Sawa, mimi nachukua hoja zenu na kuwapa fact juu ya hili. Inaweza kuwa ni sahihi, ila unapaswa kuzingatia kuwa huenda hizi documents ni hati za viwanja vya Mzee Gamba kama alivyosema hapo awali na kumpatia Dennis ili aweze kusimamia. Sasa haya matukio mawili yana mengi mazito humo ndani, tukianza na hili la documents kuwa ni documents za hati miliki za mali za marehemu Mzee Dennis. Hakika Mzee Gamba kajipalia makaa ya mawe kwenye koo, anachokitafuta atakipata. Moja kwa moja hasira za Dennis katika kufanya kisasi kwa Mzee Gamba zitaibuka vilivyo na lazima kampuni ibebwe tu. Labda kama Mzee Gamba atajisafisha kwa kusema nilizipokonya kwa marehemu Mzee Kelvin, ikiwa ni njia ya kuongeza uhasama zaidi kwenye ile familia. Je, Kelvin atakuwa salama kweli? Na vipi kuhusu familia yake na Mama Kendi ambaye kila kukicha anawaza ni heri ya jana, maana mambo ni mazito. So far Tina hawezi bakia pale nyumbani, yani Dennis arudi alafu kiwe kimemramba au atambue kwamba baba yake ndiye aliyemuoa baba yake na Dennis, yani Mzee Gamba ndiye aliyemuoa baba yake na Dennis. Hakika karata nyekundu inaenda kuchorwa na Tina ni kila laheri, rudi kwa mzee wako utajuta. Na kama ni hati za umiliki wa viwanja vya Mzee Gamba, basi Mzee Gamba kapunwa parefu mno, atajuta kumwamini Dennis. Lakini pia kuna hoja unapaswa kukumbushwa. Nimeona mtu akidundia pua kuhusu Dennis kukubaliana na Latifa kuhusu kampuni na mali, amini kurudi kwa Kelvin. Ni miongoni mwa hoja ambayo niliwapatia exactly, lakini lengo kubwa ni kwamba yani usipate ukakasi. Unachopaswa kutambua ama kukumbuka ni kwamba Mzee Gamba kabla ya kutapeliwa kampuni, na yeye alikuwa na kampuni yake ambayo huenda ndiyo ilikuwa kampuni ya marehemu Mzee Dennis. Sasa kuyajua hayo, ngoja wasaa ufike tujue chanzo cha mali za Mzee Gamba ni kipi, ukiachana na hizo alizonazo ama alizotapeli kwa marehemu Mzee Kelvin, pamoja na kujua nani alihusika na kifo cha baba wa Dennis na mama yake ni nani. Nadhani mpaka hapo umenoleka ubongo, si ndio? Safi, njoo tuingie kwenye concept nyingine nzuri zaidi kuliko hii ya kwanza. Kuna theory moja inaitwa social learning theory au observational learning theory. Hii ni theory ya kufanya kile kinachotendeka kwenye TV. Tukimwacha mwanzilishi wa theory hii ambaye ni Albert Bandura, kwa mujibu wa nadharia hii, watu hujifunza kwa kuangalia na kuiga tabia za wengine, haswa zile wazionazo kwenye vyombo vya habari kama vile television, mitandao ya kijamii, redio, kwa mjumuiko wa baadhi ya picha na video ambazo wanaziona sehemu nyingine huko. Nadharia hii inasisitiza kuwa watu wanaweza kushawishika au kuathiriwa moja kwa moja na yale wanayoyaona kwa njia ya mfano wa tabia. Kwa Kiingereza inaitwa modeling. Kwa mfano, mtu akiangalia tabia ya vurugu kwenye TV anaweza kuiga tabia hiyo. Mtu akiangalia tabia nzuri kama kusaidia wengine pia anaweza kuiga. So before nikupe maarifa mapya, kwanza naomba nianze kwa kukuuliza swali. Na kama wewe ni mmoja ya watu ambao wamewahi fanya jambo litakaloulizwa kwenye swali, basi utaandika komenti yako ili tujue ni kipi ulikifanya kwa mujibu wa swali. Hivi, umewahi kufanya jambo lolote ambalo umewahi kuliona kwenye TV au kwenye mitandao ya kijamii, mfano YouTube, Facebook, Instagram au TikTok na kadhalika, au hata kusikiliza kwenye redio, then ukaperform ama ukatenda kile kitu kwa mfano jinsi ambavyo umeona? Yaani kwa mfano ulimpenda mtu fulani katika namna ya uvaaji wake, si ndio? Alivaa vyema na akawaka, na wewe ukawa unaona wow, na mimi nikivaa kama yule nitachomoka mbaya mbovu. Hivyo ukachukua uamuzi wa kutafuta pesa, ukaenda kununua nguo ambazo zinafanana zile ama zinazoendana na zile, na wewe ukavaa ukawaka mbaya mbovu. Au uliona mtu kapitia mazingira fulani magumu kwa uzembe wake, na wewe ukaona ni heri ujifunze kupitia yeye, ukaacha tabia hiyo kupitia yule uliyemwona kwenye TV.
Safi, nadhani kwa mifano hiyo umenielewa eh? Sasa wakati tukisonga na kipindi chetu cha Series Profile Analysis, niandikie ujumbe wako hapo chini, ulikiona kipi na ni kwa nani, na ukakifanya kiwe kizuri au kibaya, maana kila mmoja na kipenda roho chake. Perfect. Sasa hii social learning theory tuihusishe na namna tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series inavyoweza kuathiri au kuboresha jamii kupitia matukio yake. Hebu tegesha ubongo, tuzame kwa fakti zaidi kujua ni yapi yameigwa na kutokuigwa. Moja, tukio la Loveness kuonewa sana na watu wake wa karibu, yani Tina, Mama Kendi, mme wa Aziza, mpaka sasa anaonekana ni mtu mwema. I mean, huyu Mama Kendi, mpaka sasa Loveness anaonekana ni mtu mwema na mwenye kuigwa nyendo zake kwenye familia ya Mama Kendi. Hayo matukio ya mateso ni matukio hasi yenye uchanya ndani yake. Najua wapo baadhi ya wakina dada ambao ni mahouse girl walioibuka kudai haki zao kupitia manyanyaso kadhaa ambayo wanayapitia mpaka sasa, kwa kuwa wameona kumbe wana utu kwenye familia hizo zinazowanyanyasa. Wameamua kupambania haki zao na kumwona Kelvin kama mtu aliyemsaidia sana Loveness, kwa kuonesha kuwa kumbe wakina dada wa kazi wanaweza zaidi ya wafikiriwavyo. Muda huo wapo watu ambao wameelimika na kuacha tabia za mateso makali kwa wakina dada, amini wa kazi za ndani ama wa kazi za nyumbani, kwa kuwapa usawa na haki kwa kila mmoja. So far jamii imebeba mtindo wa kujiheshimu kwa Loveness kwa kuvaa mavazi safi yenye stara kubwa dhidi ya Tina Vikope. Lakini pia kwenye hoja ya Kelvin tuliona Kelvin akilazimisha kuoa mwanamke ambaye ni chaguo la wazazi. Baadaye akatokea matatizo mazito kiasi cha kampuni kutapeliwa, mzee wake kupoteza maisha, ufukara umekithiri ndani ya familia mpaka mtu anadungwa kisu sababu ni Tina. Laiti angefichua ukweli tokea zamani na kukwepa shinikizo la wazazi, basi yote haya yasingeikumba familia ya Mama Kendi. Tatu, busara za marehemu Mzee Kelvin, nina hakika wapo watu waliochuma busara zake kwa kukaa na mwanaye Kelvin kipindi cha nyuma huko na kumweleza ukweli kwamba yupo huru sasa kuweza kuchagua ni nani anampenda kisha amuoe. Japokuwa marehemu Mzee Kelvin kasoro alikuwa nazo, hasa kusaini mikataba pasipo kuisoma, kuamini katika shinikizo la Mama Tina, lakini alikuwa mwema mno mpaka uhai unamtoka. Sema tu Mama Tina na roho yake mbaya atakumbukwa kwa mambo mabaya ambayo ameyatenda. Jambo la nne, Mama Kendi alichukiwa sana hapo awali kwa kuwa miongoni mwa wanawake ama mwanamke mtesaji sana kwa mfanyakazi wa ndani, yani Loveness. Wapo wafanyakazi kadhaa waliotokwa na machozi mazito kwenye jamii baada ya kuona wananyanyasika sana, lakini kwa sasa kwa kuwa amekuwa mwelewa juu ya mambo yalivyokuwa mpaka kuhusishwa kwa Kelvin katika kuhusika na utapeli wa kampuni na namna Loveness amekuwa binti wa mfano kwake. Hakika wakina mama baadhi ambao walikuwa wakimchukia Mama Kendi watakuwa wamemsamehe na kuona hakuna mkamilifu duniani zaidi ya Mungu peke yake. Tano, Mzee Gamba tokea anaanza hajawahi kuwa na jema hata moja. Huyu hajaigwa kwa upande wowote, ila wapo watu wamemeza mwenendo wake wa kuiga tabia zake na kuweza kuzipractice kwa watu wengine. Ukiona kijana alikuwa mpole ama mzee alikuwa ni mpole sana na sasa ni katili mno kama Mzee Gamba, kamata chapa stiki, huyo kaiga, hapaswi kufuata tabia za nani? Za Mzee Gamba. Kama ni mpenzi wako au ni mme wako amenasa katika tabia za Mzee Gamba, hakika hapo nyumbani kwako siwezi kuja hata unikaribishe nipikie nyama, siji ng'o, usije ukanitapeli na mimi. Japo mwisho wa Mzee Gamba katika ufukara mzito au kifo unaweza kuwa ni mzuri zaidi, na hapo ndipo watu wataweza kusaidika kwa kuweza kubadili mitazamo yao kama Mzee Gamba na wakajifunza zaidi. Sita, Mama Tina na shinikizo lake la kuungana na Kisinja katika harakati za utapeli wa kampuni, hawa nao sina hakika kama wameigwa, japo kuna vikundi vya kiharamia vinaweza kuwa vimebeba nyendo za Mama Tina na marehemu Kisinja, na tena wakaunganisha na utapeli wa Mzee Gamba na Dennis, wakachukua kama njia za kutimiza uharamia wao. Sasa ukiona kijana alikuwa hatembei na kisu, ghafla anacho, kaa mbali, anaweza kukudunga ama akawa ameshavaa sura ya Mzee Gamba ama Dennis. Ila ukiona mtu alikuwa katili na kaamua kubadilika, amekuwa mwema sana, basi kajifunza kutoka kwa Mzee Gamba na Dennis, bila kusahau Mama Tina na marehemu Kisinja. Saba, marehemu Diana na Latifa, hawa nimewaunganisha kwa sababu ya nyendo kadhaa ambazo zinaweza kufanana.
Japokuwa huenda kuna baadhi ya kampuni kwenye jamii zetu zimeweza kusaidika katika kutokomezwa kwenye utapeli mzito kwa sababu ya watu kama marehemu Diana na wengine kama Latifa, ila sio kwa kutaka ngono kwanza. 8, mama yake na Boniface hakika amewafunza wengi wanaochukua maamuzi kama wanawake kwa kukurupuka, hasa ukifuatia mwanaye Dennis alipoteza maisha kwa kukosa huduma akiwa mahabusu. 9, polisi aliyedai rushwa kidogo ndipo amsaidie Loveness kumwona Kelvin na kubonga naye. Hii imepenya sana. Hakika kuna rushwa sana katika maeneo ya ulinzi na usalama. Natumaini watakuwa wamejifunza na wao katika nyadhifa zao. Wengi wanafungwa kwa rushwa, kesi za watu zinachomwa kwa sababu ya rushwa. Hakika rushwa ni adui na ni simanzi kwenye jamii. Ila kama kuna afande aliwahi kukudai rushwa, aidha pesa au ngono, pole sana. Usimtaje jina, sema tu namchukia afande yule, mimi nitakuelewa tu. 10, Boniface huyu ameonekana kuwa mwema sana kwenye familia ya Mama Kendi kwa kutoa msaada, tuseme misaada ya hapa na pale, na matumaini yangu wengi wamejifunza kutoka kwake kwa kutokumbagua Kelvin kwa kuwa ana elimu ya chuo na yeye ni mtu wa mtaani tu. Ameishi vyema na Kelvin kwa kumpatia michongo ya kazi, na hofu yetu sasa iliyopo kwa sasa ni Kendi yu huru kumwambia kwamba Boniface mimi na ukimwi, au atamuacha au ataruhusu Boniface kuambukizwa ukimwi ili wafe wote. Itauma sana, bora aseme tu ili tujue mipango ijayo itakuwaje. Mbona kuishi na mwathirika inawezekana na wewe usipate ukimwi na wala watoto wasipate maambukizi na wakawa salama kabisa. Namba 11 ni Tina. Huyu bana hakuna aliyebeba tabia njema kutoka kwake. Nina hakika wapo akina dada ambao wamebeba tabia mbaya za kutoa mimba, ila waliposikia Tina kizazi kimekufa hawezi nasa mimba, daima wameacha tabia hiyo na sasa wapo wanalea vitoto, na vitoto hivyo kwa sasa napoongea vipo vinacheza kwa pembeni hapo. Tina mpaka series inaisha hakuna atakayebeba mema yake ambayo hayaonekani. Huyu ni mnoma sana, hapaswi kuigwa kwa mavazi au tabia zake. Anavaa nguo za kulalia sokoni, nguo za sokoni anavaa muda wa kulala. Hapa hapafai kabisa. Sijui kama umenielewa eh? 12 na mwisho ni Kendi. Huyu bana ni sio mwongo, amekuwa na matukio fulani chanya kwenye familia, ila la uchafu la kushindwa kufua nguo ndilo linaloharibu mtazamo wake kwa baadhi ya watu. Wapo waliotamani mtindo wa maisha yake, wapo waliokataa, japo na imani wale wachafu kama Kendi kwenye kufua wameanza kuwa wasafi. Nadhani mpaka hapo kwa leo umefaidi mengi sana. Hii ni Kibox Media, mambo yapo hapa, wetulia tu, huu mwaka ni mwingine. Tuishie hapo, nikutakia tafakari njema, huku ukitujuza ni kipi umeiga kwenye hii series na kimekuvusha daraja gani. Drop comment yako, wana familia ya Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.